Tunaelekea kule Tabora, tunaambiwa hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Tunaambiwa kaya 80 zenye wakazi 616 wamekosa makazi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha ama nyumba zao kuharibiwa na mvua. Hii ni katika kijiji cha Mpyagula, kata ya Miswaki, na hivyo kusababisha kukosa maeneo ya kuishi. Na shuhuda wa habari hiyo ni Sande Kabaya, pengine tuitazame kwa sasa.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Uyui imetembelea eneo hili na kujionea uharibifu uliosababishwa na mvua hiyo na kupatiwa taarifa za maafa kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji cha Mpyagula Pius Farkaji pamoja na diwani wa kata ya Miswaki Anthony Makani.
Mvua hizi zimepelekea kubomoka kingo za mto na maji kuelekea katika makazi ya watu. Kaya zilizoathirika 80.
Haya maji hayajawahi kutokea tangia mwaka 93. Hapo waga pako juu. Sasa baada ya kupasua pale mtoni, ndio maana madhara haya yametokea.
Baada ya kupokea taarifa na kuwatembelea wananchi kujionea uharibifu wa mafuriko, mkuu wa wilaya ya Uyui Zuhura Mustafa Ari amesema serikali imetoa chakula cha kujikimu cha siku 7 kwa kila mhanga.
Tuanze kujiandaa kujenga nyumba bora, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba tumezikuta kule kule zenyewe hazijaathirika, lakini nyumba ambazo zimeanguka ni zile nyumba ambazo zimejengwa kwa matope lakini zimeezekwa kwa bati. Kwa hiyo nyumba kama zile tayari tumekuta zimeanguka. Kwa hiyo ni kutokana na ujenzi mbovu pamoja na matofali ambayo tumetumia.
Mbunge wa jimbo la Igalula Musa Ntimizi, ambaye aliambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Uyui kwenda kujionea athari iliyotokana na mafuriko ya mvua, amewashauri wananchi wa kijiji cha Mpyagula na vijiji jirani kujenga nyumba bora.
Kujenga nyumba ambazo hazina ubora kutokana na eneo lenyewe pia imesababisha hii hali. Kama wangejenga nyumba za matofali ya kuchoma wakaweka msingi imara, kwa sababu ukiangalia madhara yaliyopatikana kweli nyumba zimedondoka, lakini kuna nyumba hazijadondoka kwa sababu zina uimara fulani.
Kufuatia kukosa makazi watu 616 kutoka kaya 80 nyumba zao zimebomoka baada ya mvua kubwa kunyesha kijiji cha Mpyagula kata ya Miswaki. Mbunge wa jimbo hilo Musa Ntimizi amewachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya mahitaji mengine ya kibinadamu.